Yapa. Mi najulikana kama Tafsiri wa Michano ama ukipenda niite Michano254, ambapo napatikana katika mtandao wa YouTube na pia napatikana katika mtandao wa Instagram, pia Facebook kama Michano254, na pia waweza tafuta kama Tafsiri wa Michano. Michano254 tokea Mombasa, yani 001, na kuletea habari mingi tena moto moto kuhusu wasanii wetu. Ya wasanii wetu kwa jumla, tunajua muziki wetu unakuwa sana. Yep. Leo nataka tuzungumzie kuhusu muziki wetu wa Gengetone. Je, Gengetone imekufa ama iko hai? Yep. Sitaki kujibu lakini nikuelezee, yani tumetoka mbali kimziki. Yani nikizungumza muziki wa Gengetone, I think kila mtu anajua anazungumzia kuhusu nini. Muziki wetu wa Gengetone umekuwa sana na umekuwa kwa speed ya juu sana. Wakumbuka ile enzi kina Bulldogs Gang, kina Sailors, kina Ethics, kina Ochunglo, ile siku walikuwa na shoot video na simu, mpaka sahii video zao ziko clean sana. Hongera sana kina Ethics, Bulldogs Gangs, yani Gengetone kwa jumla wote. Na ningeomba sana msije mka break. Naona wengi sana wana break up, lakini msije mka break up. Wengine walikuwa wanatafuta green pasture, sasa washazipata, ndio maana wengi sana wameingia kwenye studio, wameingia kwenye radio station, wengine wameingia tena kwenye TV station. Yep. Lakini mziki wa Gengetone ni mziki gani? Hii ni aina ya mziki ambapo inapendwa sana katika hii taifa la Kenya. Wakumbuka kitambo tulikuwa tunasikiza sana Niger songs, yani mziki wa Nigeria, lakini mziki wa Nigeria ambapo ile siku Gengetone ilitoka hivi, mziki wa Nigeria ulipigwa teke, na mpaka sasa hii watu hawasikizi mziki sana kama kitambo. Mziki wa Nigeria wanasikiza Gengetone, ama sio Gengetone ni bongo pengine. Lakini mziki wa Gengetone ukienda kama Nairobi, ukiingia kwa matatu, ukiingia kwa hoteli, ndio mziki ambapo unasikizwa sana na watu wengi sana sana. Yep. Ya ambapo umesaidia hawa chipukizi, umesaidia hawa wasanii wadogo. Wakumbuka kitambo hapo na pesa, ni wasanii wametoka mbali sana, wametoka ambapo wengi walikuwa katika maisha ya uhalifu, wengi walikuwa chokora, wengi walikuwa wanaibia watu vitu, lakini mwisho mwisho vile walianza kuingia kwa mziki, wakaanza kutunga nyimbo zao na kwenda kushoot kwa kutumia kwa simu zao, na sasa hii vile tunaongea hivi ni watu wakubwa sana katika jamii, ni vioo au katika jamii. Kwa hivyo mziki unalipa, mziki ambapo ukiandika ngoma nzuri na pia uende uiuze na ujaribu kuperform na ujaribu kuonesha watu wewe unaweza, watu watajaribu kusupport vipaji na watasupport mziki. Kwa hivyo tuendelee kusupport mziki wa Kenya ambapo ni mziki ambao unakuwa sana sana tena sana. Na unajua Gengetone, nikizungumza Gengetone namkumbuka msanii ambaye anaitwa Mejja, ambapo Mejja ndo sahi ana trend sana katika mtandao wa YouTube. Yeye ndo ana trend sana, ukifanya collab na yeye ndo ngoma zako zina hit sana. Wajua kila siku, yani kila siku jamaa anaitwa show, kila siku kila siku anaitwa show. Ukienda weekend, yani jamaa yuko busy sana, anabukiwa sana, yuko busy sana. Na pia ukifanya collab na yeye ngoma zake zina trend sana katika mtandao wa YouTube, na pia anakuwezesha unafika mbali. Amejaribu kuinua wasanii wengi sana. Kwa hivyo tusidharau mziki wa Gengetone, tujaribu tuandike mziki na tuandike mziki ambapo tuandike mziki una content ndo tuenze kusikika na tuenze kusifia mziki wetu wa Kenya bila kusikiza. At least tujaribu hata kusupport mziki wetu wa huku Kenya na tusupport sana sana sana. Ya unaendelea kutazama Michano254 Official, ukiletwa kwako na Tafsiri wa Michano, yani Michano254 inakuletea habari mingi. Kumbuka kusubscribe.